Hatimaye mchakato wa Chama cha Mapinduzi kuwapata wagombea wake umefikia tamati na kuwapata wale watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba mwaka huu. Katika mkoa wa Manyara, Wakili Edward Ole Lekaita aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kiteto aliyemaliza muda wake ameibuka mshindi kwa kishindo katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuwania tena ubunge wa jimbo hilo katika uchaguzi ujao kwa kupata kura 12,532, akimwacha kwa mbali mshindani wake wa karibu Siska Seuta aliyepata kura 1919, akifuatiwa na Boniface Hindi Edward aliyepata kura 1294, huku Alaisi Nangoro akijizolea kura 753. Katika jimbo la Mbulu Vijijini, Festo Banga Bayo yeye ameibuka mshindi katika mchakato huo kwa kupata kura 5706 na kuwaacha wapinzani wake kwa tofauti kubwa ya kura. Katika jimbo la Babati Mjini, ndugu Emmanuel Kambai ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya ya Babati Mjini ameibuka na ushindi wa kishindo katika kura za maoni zilizofanyika hapo jana. Upande wa Babati Vijijini, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo ameibuka mshindi katika mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM baada ya kupata kura nyingi katika kata zote 25 za jimbo hilo na hivyo kusalia kuwa chaguo la wajumbe kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Daniel Sillo alipata kura 9,056 huku anayefuatia Emmanuel Gekul akiwa na kura 2426. Upande wa Mbulu Mjini, mbunge aliyemaliza muda wake Zakaria Paulo Isai ameibuka na ushindi baada ya kujizolea kura 3516 kutoka kwa wajumbe wa chama hicho. Upande wa jimbo la Hanang', aliyekuwa mbunge wa vijana taifa kupitia Chama cha Mapinduzi Asia Halamga ameibuka mshindi wa kura za maoni kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Hanang' kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kupata kura 7,092 na kuwashinda wapinzani wake watano akiwemo aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo na waziri wa serikali Mary Nagu aliyepata kura 5237, huku mbunge aliyemaliza muda wake jimbo hilo Samuel Hayuma akipata kura 2995. Katibu CCM wilaya ya Hanang' Neema Chua anatangaza matokeo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninaomba nitangaze matokeo ya ubunge jimbo la Hanang' kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe ni 21,094. Idadi kura zilizopigwa ni 16,384. Idadi ya kura zilizoharibika ni 320. Idadi ya kura halali ni 16 na 64. Matokeo: ndugu Kagemeda Nyahubura amepata kura 1152. Ndugu John Lori amepata kura 189. Ndugu Frenki Sumai amepata kura 399. Ndugu Samuel Hayuma amepata kura 2995. Ndugu Mary Nagu amepata kura 5237. Ndugu Asia Halamga amepata kura 7092.
Tangaza rasmi.
Natangaza rasmi kwamba aliyeongoza kwa kura katika uchaguzi wa kura za maoni ni ndugu Asia Halamga kwa kura 792.
Hebu nipe mkono kwa.
Oye.
Mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM umeendelea nchi nzima kama sehemu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kwa lengo la kupata wagombea bora watakaopeperusha bendera ya chama hicho tawala.